Mchome Mapovu, mambo vipi?
Bana fresh.
Vizuri.
Ya, niko vizuri nashukuru Mungu. Ya.
Vipi na wewe una kadi ya wanachama ya Simba?
Mimi kadi za wanachama sina, na mimi nina kadi ya ushabiki za mabenki zile. Ukienda kufungua akaunti benki, una uwezo wa kuomba mimi shabiki wa Yanga au wa Simba, ukapewa kadi yako, ndo ninayo hiyo.
Hiyo ndio unayo.
Mm.
Bwana, taarifa nimezisikia leo kwenye place ya mashabiki wa Simba wakisema kwamba Mohamed Dewji ndio amefanya mpaka sasa hivi kadi za wanachama zisitoke. Kumbe Mohamed Dewji ndo anakwamisha ama tu wapuuze?
Mwanangu, kwanza kile kikundi, kama kuna kikundi kirusi kwenye timu ya Simba, kile kikundi cha kina Dr. Mo na kina GB na kina mchungaji, kile kikundi ni kirusi, na kile kikundi ni uharisho. Unajua uharo? Unajua uharo?
Na ufahamu.
Yaani ule muharisho, yaani ile ni kama takataka kile kikundi ambacho wako wale jamaa, kikundi ambacho wamekusanyana wahuni, kazi yao kufanya mission. Yaani wewe njoo na hela yako, wapi ajenda yako?
Mission gani tena? Mission ya kuitetea Simba?
Wale hawaitetei Simba. Wale wanachokifanya wanatetea matumbo yao. Nisikilize, miezi kadhaa hapa nyuma walikuwa na mission moja. Umeelewa? Wakaifanya mission yao kutuaminisha kwamba Mo Dewji Mo hana shida na mwenye shida ni nani? Mangungu. Mo anatoa hela, hela zake hazifiki kwa wahusika. Punde si punde bwana. Likatokea la kutokea, au hapo tena wanakuambia mwenye shida sio Mangungu, mwenye shida ni Mo. Lakini before haya yote Mangungu aliwaita wale.
Yaani Mangungu aliwaita
Aliwaita wale mashabiki wale, waliitwa na Mangungu, wakawa na kikao naye
kabla ya
kabla hizi vurugu zote. Unajua kwenye kikao walijadili nini? Kwa wale ni watu wa misheni. Na wale pale mwanangu hawaeleweki. Leo watafanya kazi hii, kesho watafanya, watabadilika, watakuja kufanya. Yaani wewe njoo nenda na chochote kitu. Oya, wamemtukana Mangungu wale msimu huu mwanzoni wanamtetea Mo. Leo hii wanamtukana Mo, wanamtetea Mangungu. Ni wale wale. Utamkuta GB, utakakuta kale kajita kashabiki kakafu kale, utamkuta Dr. Mo, utamkuta mchungaji. Yaani pale sasa wanakatimu kao na viongozi wao. Wewe njoo onana na kiongozi, mpe mission. Yaani mimi leo hii na hela yangu mchome, nataka nikapambwe na wale jamaa wananipamba. Mwanangu nisikilize. Mo Dewji yule ni tajiri mwenye akili. Nisikilize. Huwezi kuwa bilionea afu ukawa haupo vizuri. Na hakuna hela ya muhindi inaliwa bure. Wazungu washakwambia there is nothing for nothing, eh? Kama hivyo. There is nothing for nothing. Yani hakuna kitu kinachoenda bure. Mwanangu, zile hela zote Mo Dewji anazosema anaidai timu anazidai. Oya, nisikilize, pale patamu kwenye paje kuwa ni pabovu, Mangungu anavolaumiwa sangeondoka. Wewe upati chochote. Haupati faida yoyote, unang'ang'ania nini?
Yaani Mo anapata hasara.
Mo hapati hasara. Mo zile hela, nisikilize. Mo zile hela alikuwa anatoa kwa kuwasainisha watu. Hamna hata hela hii iliyotoka bure. Sasa hizi zengwe zinazotengenezwa wataka wamzumu yule muhindi hela zake.
Yaani kumbe Mo ndo anataka kudhulumiwa.
Mo anataka kudhulumiwa hela.
Mchome.
Wallahi Mo anataka kudhulumiwa hela. Zile yale mazeshen na mazengo yale. Mo anataka kudhulumiwa hela zake. Na Mo sasa yule ana wanasheria afu anaelewa. Ile mikataba ambayo Simba tuliingia na Mo iko wazi na pesa Mo anazotoa zinaonekana. Kwa hiyo wakitaka waende kisheria, ya tena kisheria, Mo amewatumia loan agreement. Akaambia bana, nataka hiyo isainiwe, hela zimechukuliwa hizi hapa, na kama kuna mtu anapinga atoke. Kwa nini Mangungu anawatumia wale vijana watoki yeye kama yeye? Toka uongee. Wale hawasaidii chochote, zile hela Mo zinatoka na zinaliwa. Hata kama wewe muhindi mwanangu unaambiwa mchezaji kiasi fulani anayekuja sasa, yani thamani ya hela na mchezaji haviendani. Umeelewa? Unaweza kuambiwa mchezaji wa yani hela nyingi, lakini ukiangalia performance kama ya milioni 20, lazima usanuke. Kwa muhindi kusanuka, mambo yamekuwa magumu. Wasitafute pa kufia.
Wampe Muhindi hela zake.
Lakini wanasema ashiki simu.
Nisikilize mwanangu. Sasa hivi wanadili kimkataba. So wameamua kwenda kimkataba, hela zake za makubaliano hajatoa. Yaani watoka tuambie bane, hela za kimkataba tunamdai. Tajiri hajatoa. Watuambie Mo ametoa hela au hajatoa. Watuambie. So unapiga simu unaomba hela, alafu baadaye akikwambia anakudai unakataa. Wewe unatoa wewe. Wewe ndo Mo, mmekubaliana. Bana wewe sikiliza. Bongo Headline, si ndio? Si Bongo Headline eh? Bongo Headline. Bana kumuoji Mchome utatoa labda 50,000. Umeelewa vizuri? Umenilipa 50,000 yangu, umenioji. Tumemalizana. Baadaye napiga simu. Wanaomba tena hela. Interview bado kipindiko. Lazima utake mkataba tuandikishiane usije ukanikataa. Kosa la tajiri liko wapi? Watu wanapiga oya pale patamu, mimi nakwambia. Tajiri kasanuka. Oya. Mimi yule Dr. Mo ashaye kuniambia. Dr. Mo yule. Yule kwa la press leo ananiambiaje? Mchome, tajiri alinitumia photocopy ya ile mikataba, yani alimtumia ile viwansi. Kila hela inayotoka imesainiwa na kiongozi aliyekuwepo madarakani.
Mangungu.
Sasa sijajua amesaini kiongozi gani, lakini yule jamaa ananiambia sijajua, lakini aliyekuwepo madarakani kasaini Mo tu hela hivi hivi.
Au CEO.
Na Mo anavyosema anawadai kweli. Oya pale patamu pale wanaka theory kamoja. Wanajifanya wanaishi maisha loko. Umeelewa? Ili waonekane hawana hela. Yaani ukifuatilia viongozi wengi wa Simba wanajifanya wanaishi maisha loko ya kawaida, ili ile fikra ya kumwazia kwamba huyu atakuwa na hela hamna. Imefikia hadi moment wanakuja uwanjani kwa miguu. Si maigizo. Yaani wewe kwenye akili yako umuone yeye hana hela.
Yaani tumuone Mangungu ana hela.
Sijataja ni Mangungu, nimekwambia viongozi wanakuja uwanjani kwa miguu. Umeelewa? Yaani wanaandaa mazingira ya public sympathy, wanatafuta huruma za jamii, waonekane hawana hela, wanakuja na vigari vya ajabu ajabu. Hawaji na gari za bei. Kumbe nyuma ya pazia, mwanangu, achana nao viumbe. Hawafai, wana hela. Kama wewe kazi unaofanya ni ya kujitolea, haina mshahara, kwa nini unang'ang'ania? Tajiri kila siku anasema, bana mimi hapa mnanitia hasara. Kwa nini hamtoki mnakataa? Nyie si mnasema tajiri ni muongo? Tokeni, kataeni. Hizi hela hajatupa. Amesema anadai klabu bilioni 87. Kuna mtu alitoka akakanusha? Simba bila Mo ilikuwa wapi? Waache kujisaulisha. Mo ameingia pale Simba, hakuna Simba Youth, hakuna hata uwanja wa mazoezi. Sawa, ameingia pale Simba, mkataba wa Simba milioni 50, si milioni 50, milioni 200 wa jezi. Mo kaingia pale Simba, majengo yale ya Simba kwa mwaka sio anaingiza milioni 50. Mo kaingia pale Simba, mikataba bajeti bilioni 1. Mo kati akaambia bana, sikiliza, pigeni tathmini haya thamani ya klabu mniambie shilingi ngapi? Akaambia bilioni 3. Akaambia hapana, mi klabu nataka nitie thamani kati ya B20. Simba kipindi kile ilikuwa na thamani ya bilioni 20. Mo kaitia bilioni 20 kuipandisha thamani klabu. Kaambia bana, sikiliza, hizi hela nikiwapa nyewe mtakula. Acha tufanye jambo lenye faida kwa klabu milele daima. Kafanya ile pale klabu ina flow. Lakini leo hii tajiri anasema bana, mimi mkataba wetu ulikuwa unahitaji kiasi hichi, hichi kimezidi na wadai, watu wanachomoa nini? Na kilichozidi kimeenda wapi? Waache kumtengezea zengwe tajiri.
Ila Mangungu apepewe.
Mangungu, nisikilize nikwambie, Mangungu mjanja, hamna mwanasiasa ambaye hana akili timamu. Mangungu anaelewa anachokifanya. Mangungu mjanja mjanja ule, anaelewa sana hii michezo. Lakini kumkorofisha Mo Dewji kwa Simba hii tunajitafutia mabalaa.
Yaani Simba haiwezi kuendelea bila Mo.
Nisikilize. Huwezi kusema Simba haiwezekani bila Mo, kwa sababu Mo sio Mungu. Lakini Mo kuna venye ambapo ameitoa Simba na anaendelea kuipeleka mbali zaidi. Ukimsikiliza Mo malengo yake, oya, hadi moyo unauma.
Kumbe ushapata nafasi ya kumsikia.
Oya, ukimsikia Mo malengo ya Simba kwake, yani anavyoipanga, oya, unaiona kabisa Simba hii hapa inatoboa. Kuna wajuba tu hapa katikati wanaleta zengwe, Mo anakasirika kama hivyo, ana mind.
Ashiki simu.
Ashiki simu, mnandai, mimi si ndo nawadai, fanyeni mnachojisikia.
Inasemekana hata dirisha dogo amesajili Mangungu mwenyewe na wadau wake.
Mwanangu nisikize nikwambie kitu kimoja.
Tusiache kujitekenya na kucheka mwenyewe. Mangungu ni kaimu, sio mwenyekiti kwenye bodi ya wakurugenzi. Mwenyekiti wa bodi ni nani?
Magori.
Magoli wapi? Mwenyekiti wa bodi Mo. Kikatiba Mo ana haki ya kumteua. Ana haki ya kumteua mwenyekiti. Magoli ule kateuliwa na Mangungu.
Teuliwa na Mo.
Sasa wewe unasemaje Mo Simba afanye kazi? Akati unaambiwa kabisa Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ndio inasimamia kamati ya utendaji. Sasa na mwenyekiti wa bodi Mo kamteua mtu wake kamweka pale. Wewe unasemaje usajili anafanya Mangungu akati bodi ndio inaamua na mwenyekiti wa bodi ni Mo? Akili mtu wangu.
Kwa influencers wanatuchota.
Wale jamaa wale watu wa mission afu hawaelewi hata wanachokifanya. Yaani wale wewe waandikie tu ka message nene kasemeni hivi shughuli imeisha. Wanalopoka hata hawana cha maana wanachokijua.
Yaani kwa hiyo walioongea wote tuwapuuze.
Wale wajinga tu wana njaa pale washaokota. Wallahi wameokota wale. Wale wameokota. Wale wafanyaji kazi za kujitolea, wale sio afya timu. Wale wako commission. Wale mimi ni watu wangu wa karibu sana. Kinachoendelea pale mimi nakijua. Kila step wanaopiga. Mimi mule ndani na mashushushu wangu ananipa. Bana sisi tunakamilisha misheni. Unaona ile message ya Mangungu apepewe. Mangungu apepewe. Mangungu apepewe. Unaambiwa Dodoma waliokoteshwa. Sura shabiki ametoka pale alisema walitumiwa hela. Wafanye ile clip ya Kagoma. Si shabiki aliongea alikuwepo Dodoma. Wale mimi nawajua wazee wa chochote kitu hawajitolei. Hii place wamelipwa. Wamkandie Mo. Lakini niwaambie tu ukweli. Mnyonge mnyongeni. Mkitaka mmuue, hakieni mpeni. Mo kaitoa mbali Simba na mpaka leo Simba iko mabegani kwake. Akiicheki Simba inaanguka ile pale. Yeye ndo anasimamia kila kitu cha Simba. Yeye kikatiba ndo mwenyekiti wa Simba. Mangungu mule ndani nani? Kwenye bodi ya wakurugenzi yeye Mangungu ana maamuzi gani?
Ni mjumbe.
Ukiona kwenye mkutano kuna zile meza za mduara zile. Yaani hapa katikati kuna kitundu. Alafu watu wanakaa kwa mzunguko hivi. Wanazunguka, alafu pale mbele kuna kiti kimoja anakaa mtu mmoja. Huyo ndo bosi. Sasa kile kiti anakaaga Mangungu. Kile kiti cha bodi, si meza zimekaa hivi mduara, alafu hapo kuna kiti kimoja. Kwa manyie mnakaa huku, anakaa pale nani? Mangungu. Kile kiti kimoja. Mangungu ndio anakaa pembeni huku.
Naye anakuwa pembeni.
Anakaa pale mwakilishi wa Mo. Nyie acheni masiara, acheni dharau. Simba bila Mo haiwezekani, na Mo ndo kila kitu, na Mo ndo kaipigania Simba hadi pale ilipofika. Wasilete dharau, wamlipe hela zake walizokula.
Lakini wanasema wana Simba ni wengi, watajichanga hata 10,000 10,000.
Yaani wasitengeneze zengwe. Nisikilize. Simba kufungwa wao wanahusika. Umeelewa? Simba kufika ile nafasi wao wanahusika. Wasijizugishe Mo anatoa hela. Nani kasema Mo atoe hela? Watoe ushahidi Mo atoe hela. Tuone Mo atoe hela tuone.
Shahidi wa place hautoshi.
Asa pesa wale si chawa tu. Atoke mwenyekiti. Aseme jamani, hizi hela anazosema Mo anaidai Simba ni uongo. Toka mwenyekiti Mangungu. Mo anawasainisha wale. Kila hela inayotoka. Tena unaambiwa ana saini za aina nyingi, kuna saini ya kulamba. Kuna saini ya fingerprint.
Modeo juu.
Anakulambisha palamba hapa karatasi. Yaani kuna saini hadi ya DNA.
Kwa hiyo utoki.
Saini ya DNA pale, DNA yako ndio inawekwa saini pale. Acha fingerprint, DNA, hataki saini ya peni. DNA na fingerprint. Kataa sasa. Waseme fyo, atoke kiongozi yoyote pale. Aseme Mo hatudai.
Simba inakopeshwa.
Aseme Mo hatudai, Mo aibuke pale na saini za DNA pamoja na fingerprint, waone kama wanatoka wale. Wakubali wawe wapole, kama wana uwezo wa kumuomba tajiri, wamuombe aendelee kutusaidia, maisha yaendelee. Mo anaidai Simba hela. Yule tajiri hawezi kutoka live akajinadi ujinga ujinga. Mo hawezi kutoka live akaenda kujinadi hela ambazo hamna. Waache kuigiza. Mo sio muongo. Mimi mwanangu ngoja nikwambie. Mo akizingua mimi na mchana, Mangungu akizingua na mchana, kwa sababu mimi nilichokuwa nahofia ni kwenda polisi. Ndio kitu nilikuwa naogopa. Polisi nishaenda tena, kuna chakula kitamu. Kuna msosi unaitwa STK. Huo wali mhudumu yuko kule nje ya lango anauleta harufu ndani ishafika. Hiyo ni sehemu ya mateso unanipeleka. Yaani sehemu wali unakaa ndani humo. Yaani mimi hata uraia nakaaga na njaa mule Central mimi sikukaa na njaa wali hivi.
Yaani wali masaa 24 na maharage.
Acho.
Oya, huyo hatari. Afu mimi ukizingua na kuelekeza ukinipeleka mimi kule baridi na enjoy. Kwani shilingi ngapi? Mo atoke viongozi waseme Mo anadai au adai, waache kutuma wale machawa.